Unafanya nini na huyu mtu hapa? Nakuuliza wewe, mshenzi. Unafanya nini hapa? Eh? Toka, toka, toka. Toka.
Siri haifichwi, hata ifichwe vipi. Upepo hubeba sauti ya moyoni, nyota hujua yale macho yanayaficha, na kimya changu kinaongea uzito.
Baba kwe. Baba wa Lupango. Kwa heshima kabisa na kupatiaka na hekima kabisa unakuwaka nayo kwangu. Leo kabisa wewe ndio wakunifanyia hivi.
Ndugu yangu nisamehe. Sikujua kama wewe ni mtoto wako.
Hakujua kama ni mtoto wangu. Na kila siku unafikaka kwangu kabisa na unamuona pale. Leo kabisa utasema hujui kama ni mtoto wangu. Najua unanilomba msamaha sababu unanijua. Ingelikuwa unijua ungenilomba msamaha. Inamaanisha ndio tabia yako.
Hapana ndugu yangu. Ni shetani tu. Tusameane. Eh?
Sasa sikia nikwambie. Hapa kwako nataka tuandikiane. Juu ya hii kitendo mimi nakukuta hapo. Ndio. Nitaishi mipango yako miaka 6 na miezi 3. Taishi bure. Sino vile hii maneno nitabeba kwa serikali.
Sasa fundi kushona. Habari ya mtoto wako na habari ya nyumba inahusiana na nini ndugu yangu? Nisamee tu bure tu, nisamee ndugu yangu. Kweli?
Siko kule baba Lupango. Hii kitendo mimi nakukuta na mtoto wangu kinanilumisha roho na sitaweza kuvumilia. Kama utanikubalia sawa, na kama utanikubalia hii habari inaipeleka kwa serikali. Ubakaji.
Fundi kushona. Twende kwanza kwa nyumba tukaongee.
Hamuna ya kuongea kunyumba, tuitikiane hapa. Baada ya kuitikiana tutaenda kwa nyumba kumi kwenda kumaliza mambo mengine kesho.
Basi sawa, twende. Sawa.
Selemani. Nishakwambia acha kucheza na ule Fatu.
Jua nini niache kucheza na Fatu?
Ni sutwa sana. Jana hapo akaenda sema kwa mamangu, asema dadangu Fatu yuko na babwana.
Antoine, ile ni kweli. Hapo jana hapo nilimwonaka dada yako hakuna toka na kokole mtu atibe.
Dadangu.
Tena ikutosha. Dada yako tena nikamwona na Francois hapo juzi.
Huu hapa chini.
Ule Francois pale chini. Tena kesho leo asubuhi leo nikamwona hakuna toka na ule bubu.
Huu bubu hapa hii maparti hapa.
Ndiyo ule ule.
Sawa rafiki yangu. Sasa ule Fatu acha kumfuatilia dadangu maisha yake. Ndio maisha ya dadangu anapenda ile. Na kwenda mbona nitamchapa.
Hapana rafiki yangu. Kile mimi tu nitakushauria, usimpige Fatu. Ukimpiga kisha mlumiza, serikali echagula kiuni mtoto ama ni mkubwa, itakufunga. Kia kufanya ni hivi, wende tu mkataze Fatu.
Eh bwana, mimi nataka mwa maneno yenu. Unasikia?
Ndio mzee.
Wale walikuwa nasema miaka 6 pana. Mimi naamua hapa wewe utikala muone miezi 6. Unasikia? Ndio naamua mie nyumba kumi chef de quartier.
Nakusikia mzee.
Hii maneno yangu hata uende wapi? Mimi nilisema hapa ndio batakwambia kwenye utaenda. Unasikia wewe?
Nakusikia mzee.
Miezi 6 ndio utikala. Unapata? Uko na kitu utasema? Hakuna kitu utasema, nishaamua.
Mzee wangu, kwanza mimi nakushukuru maneno yenyewe ilitokea na kuamua hii maneno. Na kama uko hapa ni juu yetu sie wakaji. Na hakuna ingine jambo ya zaidi zaidi ya ile. Nashukuru sana kwa kuamua hii maneno.
Na ujikaze sana uanze lipa nyumba ya watu. Ni nyumba alijengaka juu ya watu bakwe kupanga. Usisema vile kitendo uko nafanya pale. Utafungiwa. Wewe naye uko na makosa. Usizoe kuikana na mtoto wa watu Mumaembe. Usiku ninge tu mumaembe. Ni mtoto wa masomo ule. Uko nipata mzuri.
Sawa mzee wangu, mimi nasikia.
Leo utaendaka pale utapataka shida. Uko sasa mtu akufundishiwa na wazazi. Kwa kuikarekana tu na watoto wa watu tu bila. Ona mpangae uko mpangae wa mubaya. Ni mtoto wa watu ile kwa nasoma. Ila watu makuta utaribisha ile makuta unajua alipoteza ngapi. Angalia hata mtumbo ya mama yake. Chana na vile wewe utafungwa na mwingine wewe.
Siwezi kupinga. Wewe ndio de quartier. Gisi unampeshele miezi 6, mimi siwezi kupinga. Na hii makosa yangu yote siwezi endelea tena mzee wangu.
Ukiendelea nifanye nini?
Serikali ni lazima.
Lazima utakuingiza busoda. Unasikia niko nakuonesha Kongo, utapata shida.
Ndio.
Usisikie ile nyingine maneno mengine sipo. Unasikia?
Ndio.
Mzee, tunashukuru basi, sisi tunaondoka. Nashukuru sana kwa maneno.
Sasa bati yangu iko wapi? Ile ishira hapa Kongo.
Atakuletea mzee wangu.
Merci, mwende mzuri.
Ndio.
Wacha kulia. Wewe si simba? Eh? Itika basi, wewe si simba? Pumbavu. Sikiliza nikwambie. Itabaki kuwa fundisho kwako. Na najua hutokaa ukaisahau ndani ya maisha yako. Unasikia? Naongea na wewe. Pumbavu. Tena una bahati wewe. Tena una bahati.
Sawa Line, mimi nakusikia na ndajaribu kumwambia na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio fundi Kishona, utakuwa umenisaidia sana.
Asante sana.
Lakini nikuulize kwanza swali.
Ya uliza tu, hakuna shida.
Hiyo ngono alianza tangu wakati gani?
Mange fundi kushona, sijui hata mimi naweza kuambia. Depuis bwanangu agonje tibi, anaanza penda ngono sasa vile mtoto kidogo mweko anywa maziwa mama yake. Sasa fundi kushona, nini nakuchekesha papa?
Nafurahi tu jinsi unaongea. Nitamsaidia, usiogope.
Sasa fundi kushona. Ah, fundi kushona naenda.
Nashukuru.
Eh.
Karibu tena.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, yaliyo moyoni siwezi kuyaeleza, ila siri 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 haifichwi, oh, haifichwi.
Koko, naendeleaje?
Tunashukuru kuna amani.
Ndio vile. Koko, mimi kitu nileta hapa ni sa vile nini, sa vile ndugu yangu. Mambo nishaanza sikia juu yako haiko ya mzuri sana. Na kufuatana na huko hayo ni hali ya mabaya sana rafiki yangu. Na kama kuangalia mzuri tutakuzika Koko. Hii ndio nakwambia kweli, kama kuangalia mzuri tutakuzika. Kosa nini? Kosa banamuke. Kufuatana na magonjwa uko nayo, ruhusi kufuata banamuke Koko rafiki yangu. Magonjwa uko nayo ni ya mabaya sana. Kama ni banamuke, subiri umalize simu ya repo yako, utakutana na banamuke, mwanamke aishake raha. Naweza ukanifuata.
Nyumba yenyewe ulale. Haipi ni kuvoya. Na benye niko napitia ndani ya hii nyumba wao hiyo. Moshe. Haiko mtu aigonjwa tibe, njoo mbani kila kitu. Sawa. Kama niko nafaa vile niko mwanaume. Niko ndani najisaidia. Unasikia? Na kama unakia hapa kwangu, sipendi kuongelea tena ile mambo. Sawa? Tunaongea vingine tunaishia pale.
Sawa rafiki yangu. Kushauri kunakuwa ni mambo haya mawili. Kusikia ama kukatala. Na kama utanisikia sawa, na kama utanisikia mambo yako sasa.
Tuachane na hiyo mambo.
Aye sasa mbona kuluda onekane? Sasa kuluda onekane njoo ni.
Kifua kiko na déranger siku. Kama niko mrepo kwanza.
Ndio vile. Sawa, sisi tunaendelesha tuna mchezo wetu kama kawaida, si unajua sisi hatuna makazi ya kufanya. Tunaenda tunashinda pale asubuhi, magharibi tunaenda kujipumzisha kwa nyumba.
Wewe kilia una kazi. Sasa mimi nitaishi hapa. Maana msaada wangu natoka ni kwenu. Bakrezer benzangu inabidi banisaidie. Lakini sioni mwingine hata mmoja. Na François simonake tena kanyanga pale. Na sijua tena kama ateko mwi dunia.
Rafiki yangu. Banasema hivi rafiki wa mzuri, banamjuana wakati wa shida. Hapa ndio utaona rafiki wa mzuri ni nani na mbaya nani. Mwenyewe uko naona.
Merci.
Hivi Tuba mpenzi wangu, nikwambie mara ngapi njoo nisikie? Epu nilianza kushauria juu ya tabia yako ya bwizi, haupendi kunisikia, huku unanizaraulisha mkijiji.
Sasa mpenzi wangu, mi siko mwizi wala siko bandisa gisi biko nakwambia, paske mie siko mai juu kila mtu anipende.
Sawa, nakusikia, siwezi pinga maamuzi yako hata siku moja.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza, yaliyo moyoni siwezi kuyaeleza, ila siri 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 haifichwi, oh, haifichwi.
Upepo hubeba Sauti ya moyoni, nyota hujua yale macho yanayaficha, na kimya changu kinaongea usiku.